Mimi jina langu ninaitwa Moses Ngereza, na ninachoweza kuzungumza kuhusu watu wengi kujitokeza kuchukua fomu. Tumeona majimbo mengine wako watu zaidi ya 140 wamejitokeza kuchukua fomu. Cha kwanza ni kwamba Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli na mwenyekiti wetu wa chama ameleta mapinduzi makubwa sana ndani ya chama kwa kujenga chama kuwa chama imara ndani ya taifa hili, na unaweza kuangalia kwamba kila mtu sasa amekuwa na imani na Chama cha Mapinduzi, haijawahi kutokea hapo nyuma. Na unaweza kuona hapa Arusha kwa mfano, huko nyuma dada zetu, mama zetu walikuwa wanachaniwa mpaka uniform wanapokuwa wanakatiza kupita kwenye masoko. Ikafika mahali wanaweka sare za chama ndani ya mifuko yao, wanaenda kuvalia ndani ya ukumbi. Kwa hiyo mabadiliko makubwa ambayo yametokea kwa sasa kuimarisha chama ndio jambo la kwanza ambalo linawapa watu imani kubwa ya kujitokeza kugombea. Lakini jambo la pili ambalo linajitokeza kwa sasa ni kwamba Rais Magufuli na mwenyekiti wa chama ameleta mabadiliko na mapinduzi makubwa ya utawala wa sheria na haki ndani ya chama na nje ya chama, kwa maana ndani ya serikali. Kwa hiyo kila mtu anaamini kwamba akijitokeza akiwa na sifa atagombea na atashinda kama ana sifa. Ndio maana umeona vijana wengi wamejitokeza. Zile kauli za zamani za kusema kijana ni taifa la kesho imeondoka sasa. Vijana wanaamini kwamba ni taifa la leo. Kwa hiyo vijana wengi wamejitokeza kwa sababu wanaamini hata kama hawana fedha, hata kama sio matajiri, lakini wana uwezo wa kushinda katika nafasi hizi endapo wana sifa. Zamani huko nyuma mtu alikuwa anaamini kwamba anashinda kwa sababu ya fedha zake, anashinda kwa sababu ya utajiri wake. Lakini sasa hivi mtu anaamini hata kama hana fedha, hata kama sio tajiri, ana uwezo wa kushinda. Lakini jambo la tatu ni uchumi wa kati ambao tumeingia. Tumepata mapinduzi makubwa sana chini ya mwenyekiti huyu wa chama ya kiuchumi, kiasi kwamba nchi yetu imeenda kwenye uchumi wa kati, na kila mtu sasa anatamani kuwa sehemu ya historia hii. Kila mtu anatamani kufanya kazi na kiongozi huyu, anatamani kufanya kazi na rais huyu. Ndio maana watu wengi wanajitokeza ili nao wawe sehemu. Kila Mtanzania sasa hivi anajivunia kuwa katika nchi yenye uchumi wa kati na anatamani kufanya jambo kwa ajili yake, kwa ajili ya nchi yake. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia na ni jambo la kujisifia kabisa kwamba nchi yetu imefika mahali pazuri, haki imeongezeka katika taifa, utawala wa sheria umeongezeka katika taifa, na kila mtu anataka kuwa sehemu ya mapinduzi haya. Kwa hiyo watu wanavyompongeza Mheshimiwa Rais, wanampongeza na wana kila sababu kwa vitendo na maneno ya kufanya hivi. Asante sana.
Hebu tuambie, tunaona
Bani madaktari wanaingia kusaka ubunge. Hii ina tafsiri gani?
Hii ina tafsiri moja tu kwamba kila mtu anatamani kuwa, kila mtu anavutiwa sasa na uongozi uliopo, kila mtu anavutiwa na maendeleo yaliyopo. Kwa hiyo kila mtu anatamani angalau kuwa sehemu hii ya ushindi. Lakini mimi nadhani kila mtu ana haki ya kuchaguliwa kama na kila mtu ana haki sawa. Kwa hiyo sio mbaya mtu kutoka kwenye fani nyingine na kuingia kwenye fani hii ya siasa, sio jambo baya.
Tumeona kwamba watu wanaingia kwa sababu ya hela, kwa sababu ukipiga mahesabu mbunge akistaafu anakula milioni 300, ana uwezo wa kukopa mpaka milioni 900, lakini kuna sitting allowance 300,000, kuna mshahara wa mwisho wa mwezi milioni 12. Huoni ndo sababu?
Hebu shika hii.
Kwa sababu watu wanaona sasa kuliko wafanye shughuli nyingine, bora warudi kwenye kusaka pesa, kwa sababu ubunge sasa hivi umekuwa ni kama kusaka pesa sasa.
Hebu ngoja nimfuate Mole.
Ndugu, sio kweli kwamba katika kipindi ambacho siasa ilikuwa inalipa ni huko nyuma. Unakumbuka kabisa wabunge walikuwa na posho nyingi, kulikuwa kuna safari nyingi za nje ambazo ndio Magufuli amekuja kuondoa, viongozi kuwa kwenye bodi na kujilipa kadri wanavyoweza. Kwa sasa hivi hilo halipo. Mimi nina imani kabisa watu wengi wanaojitokeza ni kwamba wamekuwa na imani ya kwamba kila mtu ana haki sawa kujitokeza. Na hili halitupi shida kwa sababu mwenyekiti wa chama ameongea mara nyingi na viongozi wa chama wamezungumza kwamba wanaotumia fedha hawana nafasi katika uongozi huu. Wanaotumia fedha hawana nafasi katika uongozi huu.
Kwa hiyo unaona hao wengi hawafuati hela kwenye ubunge.
Wengi hawafuati hela, na kama kuna wanaojidanganya kwamba wanafuata fedha, mimi nadhani watakuwa wanajidanganya, kwa sababu Rais Magufuli mwenyewe alikuwa mfano kiongozi aliyegombea bila kutoa fedha, kiongozi aliyegombea bila kutoa rushwa, na alizungumza siku moja akasema kama kuna mtu niliwahi kumuhonga asimame hapa. Hajawahi. Kwa hiyo hiyo inawapa watu imani kwamba hata mimi naweza kujitokeza. Zamani watu walikuwa wakiona tajiri fulani amejitokeza wanakimbia kwa sababu wanaona hawana nafasi yote ya kuchaguliwa.
Sawa.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyuti Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10.